Dube Day inafuata tarehe 26. Mmekuwa mna matumaini sana. Wengi walisema mchezo wa Tabora Dube itakuwa ndo mechi yake ya kurejea kwenye ufalme ambao haujaonekana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, licha alikuwa na mwanzo mzuri kwenye hatua za awali klabu bingwa. Sasa mnarejea kule ambako alionekana anang'ara zaidi kuliko ligi kuu. Mnafikiri Dube itakuwa ni siku yake kazini kuwa bora zaidi ya vile ambavyo ilikuwa huku kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Dube atakuwa bora zaidi, na ninachofurahi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika nchi yetu ya Tanzania, Yanga ndo anafanya vizuri tofauti na Simba. Kwa sababu tenge tumepata uhuru haya mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya watu waliofeli shirikisho, mashindano waliofeli shirikisho, Yanga amefika finali, Simba hajawahi kufika. Sasa kwa maana hiyo Ibenge hapa atarajia kupigwa goli nyingi. Yaani koki ndo tunaanza kuifungua katika klabu bingwa.
Ibenge.
Na tukishaifungua huko tunakuja huko kwenye madagaa, huku si tunakanda tu. Na kwa sababu kocha tuliyomchukua kule kwao Ujerumani, nyumba ya kwao hii nyumba iliyokuwa na Adolf Hitler ni hii hapa. Sina maana kuna vitu fulani kajifunza. Ni kuwasaga tu, tunakuja kuwasaga. Hao wenyewe Simba naogopa waliposikia huyu kocha atoka Ujerumani na jirani na Adolf Hitler.
Maatomic bomb
Adolf Hitler kuna sio mgopa. Leo ukivaa nembo ya Adolf Hitler pale uwanja wa ndege uruhusiwi kupanda ndege ukaenda zako Ulaya. Sasa Simba wenyewe wanaogopa. Tunataka kuwasaga kweli kweli. Na tunaanzana na Ibenge. Huyo anapigwa goli 6 tarehe 26 lazima apigwe. Sisi
Tarehe 26 bao 6.
lazima apigwe tarehe 26 tunashinda goli 6. Hiyo ni amri, sio ombi, na sisi timu tunayo. Huwezi kufananisha sisi.
Mnatamba nayo.
Tunatamba nayo. Huwezi kufananisha na hao wanaosherehekea ngoma ya jirani. Wao ngoma yao inafeli lakini wanaenda kwa jirani. Sasa tarehe 26 sisi tunachukua pointi 3, tukikutana mwingine sisi tunataka tuongoze katika kundi. Ili tukishaongoza tunakutana kibonde wa pili, tunaingia nusu finali, shughuli inaendelea. Sisi kufika finali katika ligi ya mabingwa kama kifo kwa binadamu lazima tutafika. Hiyo ni amri, sio ombi, kwa sababu timu tunayo.
Finali ligi ya mabingwa Afrika.
Tunafika kwa sababu timu tuliokuwa nayo sisi Yanga tofauti na nchi zingine. Sisi tuna timu kali kuliko timu yoyote. Hata Al Ahly mwenyewe anatuogopa. Afrika mzima anatuogopa. Huko naye TP Mazembe ameshaanza kulia, oh, Yanga anachoma sindano, anachoma sindano wapi?
Hadi Mazembe analia.
Na wanalia, umbea sio amepeleka hawa. Umbea amepeleka hawa, anachoma sindano, anachoma sindano ya nini? Ule ni mpira, watu wanafanya kazi kwa pumzi. Wanalia huko, unasikia Yanga sasa hivi shughuli imeshaanza. Na klabu bingwa huko kuna goli 17. Ina maana kesho kutwa nikishinda goli 6 nitakuwa na 21. Yaani shughuli ndio inaendelea. Na huku mimi naogopwa zaidi. Hata hapa ndani mimi naogopa. Umeona Yanga amefungwa, sherehe imefanywa, Simba amekula makongolo pale ya ng'ombe, sababu hawana uwezo kununua ng'ombe mzima. Na hawajashinda wao, lakini makongolo makwasukwasu wamekula pale. Unaona bwana. Sasa kwa maana hiyo hata tukifungwa Afrika, Afrika mzima atashangilia kwa sababu sisi ni watu hatari. Na yule kocha tunamchukua anataka kufanya unyama.
Yaani mkifungwa klabu bingwa wapo ambao watafurahia. Yaani Afrika itafurahia.
Afrika itafurahia kusema huyu mtu katili ameshafungwa, kwa sababu ukiwa katili siku kuuliwa watu wanashangilia kwa huyu bwana ni katili, afadhali alivyouliwa. Ndio maana kitu kilichotokea hapo, kwa sababu hapa ndani Simba tumemuonea mara 4.
Mbona kama umeenda na gadi hivi kwamba ukifungwa Afrika itafurahi?
Nazungumzia kwa sababu hilo limeshatokea hapa ndani, imefungwa na Tabora. Watu wiki mzima wanakula makongolo, wanajihima, wanaenda Tandale, wanakula makongolo, wanaenda sijui wapi wanakula makongolo. Wiki mzima anashangilia kwa sababu huyu mtu aliyofungwa anaonea watu. Na hata klabu bingwa kama nitafungwa itakuwa hiyo, lakini klabu bingwa mimi siwezi kufungwa kwa sababu nikiangalia kundi langu ni gumu, lakini wale nawaweza. TP Mazembe namuweza, huyu Ibenge namuweza, yani namuweza idara zote, kwa sababu nikiangalia zaidi hawa wengi wanaolala kwenye mahema mara nyingi nawafunga. Kuna mwingine analala kwenye hema alipigwa goli 10 hapa mechi 2, na huyu naye anaweza kupigwa goli 12. Mimi siwezi kufungwa na mtu ambaye analala kwenye hema.
Eh bana, Feruz Makonde yuko vizuri sana kwenye kuitetea Young Africans, lakini anakuwa na mabavu hayo kwa sababu ya quality ya wachezaji alionao. Kwako vipi upande wa shirikisho barani Afrika, akimaliza shughuli yake tarehe 26, wewe utafuata kwenye eneo lako tarehe 27.
Kwanza ukiniambia uko vizuri kwenye kutetea sio kweli. Huyu atetei hawa wanafiki, anatetea zake wapi?
Amezungumza hapa kaka.
Hawana sifa kutetea hawa wanafiki.
Ibenge ana
Hiyo anakwambia goli ngapi? Goli 6.
Goli 12 mechi
Goli 12 juzi. Akipigwa hii ya kwanza tutasikia kwamba ukocha CV anaondoke. Hawana, sina kuambia mimi, nisikiza mimi. Yaani wao ukisema wanatetea hawatetei.
Yaani huyu hapa anazungumza hivi unavyomuona hapa, lakini akipigwa mechi hii tu ya Ibenge utasikia huyu kocha sio huyu. Hawa viongozi wametuvisha, hatuwezi kukubaliana mambo haya. Hawa mimi unakumbuka nilikwambia siku nilikwambia akipigwa mechi ya pili wanafanya nini?
Mapema.
Ile mechi siku ile nilivyokuambia ile mechi ya nani, nikakwambia hawa wanapiga makofi lakini uvumilivu hawana.
Bye bye.
Hawa wakipigwa mechi ya pili ya Tabora hawa kama sio viongozi basi kocha, na kwa walibeba mapanga hawa. Wakaenda uvumilivu ule apate wapi? Huu uvumilivu hawa hawana, yani kaa ujuavyo. Hawa wanazungumza kinafiki nafiki tu. Mechi hii akiwekwa ile, wewe apakaliki pale.
Hadi unaapia kaka.
Wallahi, nasikia si nilikwambia, nikakwambia pale kama sio kocha engineer katoka nani pale?
Kocha.
Nikwambia mechi ya pili akipigwa sio anapiga makofi na uvumilivu, nikakwambia hiyo. Mechi ya pili wakipigwa hawa, haki ya Mungu na mapanga yule waenda kumtoa pale.
Jamani mmemgusa Elias, tusogee hivi kidogo ili apate nafasi.
Na sasa hivi
Tusogee kidogo tu apate.
ngoja atulie kwanza. Atulie dawa imeingia. Wakati alivyokuwa anatema madini hapa, hakuna mtu alikuja kuomba nafasi hapa. Kwa hiyo atulie kwanza.
Sasa umemuita
Mimi namjazi.
Nani unafiki kweli? Kwani ni uongo? Yaani mimi silimwambia akasema tufukuzi, nikakuwa mimi siliapia hapa. Nikakuwa mechi ya pili kama aondoki engineer, wallahi kocha anaondoka. Na kwa wamenunua. Na jana akaja akathibitisha akasema sio hiyo tu. Tukipigwa watatu na ya nne engineer na mwenzake sio JSM, makorokoro gani wote shu wanatembea.
Nitaka nikujazie.
Umeona? Sasa huyo anakuja kuambia sita. Sita anazungumza kinafiki, anajua timu ya kufunga sita hana huyu. Tofautisha na yale makosokoso yake anafunga si 7-7 yale. Yale kwa makoso makwasu yale. Huku tulipokuja sasa hivi kuna timu ujue kublaza.
Huku.
Hapa kwenye makundi kuna timu na mwenyewe anajua huyu, lakini hapa kaka zake mdogo anajua kabisa kwamba tukipigwa tu kocha naye safari. Anajua hilo. Umeona?
Amesema kwamba yeye akifungwa Afrika itafurahi kwa sababu timu tishio yenye ukatili itakuwa imeondoka.
Sasa Afrika ifurahi, ana historia gani Afrika huyu? Ewe niambie huyu historia gani Afrika anao mpaka Afrika ifurahi? Huyu hata kwenye hiyo robo hii.
Afrika fainali ya kombe la shirikisho.
Sasa kasema watu wamefeli kule. Sasa kule watu wamefeli kwamba Afrika inaweza kashtuka. Huku kwenye nani, kwenye huku kwa wanaume huku.
Huku klabu bingwa ana robo finali,
Huku nani ashtuke naye? Mmoja tu.
ana robo finali.
Sasa mimi nina nne na watu washtuke waogopi. Itakuja kwa yeye na moja.
Anajisahau.
Ana nini huyu? Yaani Afrika ishtuke kwa sababu ya yeye kutolewa? Yaani
Kaka hivi aga unatafakari kwanza.
Unajua nimemsikiliza sana Feruzi. Feruzi anamwogopa sana injinia, anamwogopa sana GSM. Ndio maana mara kwa mara anamtaja.
Okay.
Unajua mtu ukiwa unamuogopa, na mashabiki wote wa Simba nchi mzima wanamuogopa GSM, wanamuogopa injinia. Ndio maana watamfukuza yule. Yule bwana hatumfukuzi. Injinia GSM hatumfukuzi. Yaani tabu itaendelea pale pale. Alipoachia Gamondi na huyu aliyotoka jirani yake Adolf Hitler anaanzia pale pale. Gamondi amekufunga mara 4 na huyu naye atakufunga mara 4. Yaani kalaa itazidi kuendelea. Inabidi zifike 8, alafu ikifika 8 tunaangalia huyu kocha anakuaje. Tunamleta mwingine na yeye anapiga tena mara 4, zinakuwa 12. Sasa swala la injinia, swala la GSM au bwana hawataondoka, yani hilo weka usahau. Na sisi tunataka tubadili katiba pale Yanga, iwe kama ya Uganda Museveni. Akae tu yule injinia. Yani akae tu, hakuna uchaguzi, hamna nini. Kwanza tunaanza bwana injinia, tunakuongeza miaka 7. Alafu anatumikia ile miaka 7, ukijumlisha tena 7 inakuwa 14. Alafu tunakuambia bwana hapa siasa kwa mujibu wa sheria tunabadili, huyu atakuwa kiongozi wa kudumu muda wote. Sasa Feruzi utafikia wewe kufa, yule bado kiongozi. Na maana mateso watu wa Simba mtaendelea kuyapata kwa sababu nyinyi mbaya wenu ni GSM na injinia, kwa sababu nyinyi hamna uongozi, nyinyi uongozi wenu wana mkono mfupi. Ndio maana leo mmetengenezewa nguo zenye shape zile. Sisi kama wananchi, watu wa Yanga hatuwezi kuvaa mitumba ya India hata siku moja. Sisi tunavaa mitumba ya Ulaya, ndo kama jezi unavyoziona, jezi za kisasa. Yaani hata mimi kama naenda Mtwara navaa ile jezi ya madini, nashuka pale Magomeni nimependeza, najua kweli huyu alikuwa Dar es Salaam. Sio navaa jezi imenitoa shape, huyu vipi huyu? Alikuwa wapi? Mombasa.
Tumalize.
samahani kwanza kidogo. Unajua hawa watakujisifu kwamba mimi mwanzo pia nilikuwa najua kwamba wana viongozi wenye weledi. Mwanzo nilikuwa najua mimi.
Umeona bwana? Lakini umejogundua kumbe na wenyewe wanakanja njaka sisi tu. Wewe piga zako hesabu mpaka leo bwana Eli hajui kwa nini kocha kaondolewa. Sasa viongozi wenye weledi wanapoachana na kocha si wanatangaza kwa umma kwamba tumemtoa kwa sababu ya hii na hii, tumemleta kwa sababu ya hii na hii. Lakini watu wamemuondoa kimya kimya, hata haijulikani kondokaje. Hawazungumzi kwa nini timu imeshuka, hawazungumzi kwamba sasa hivi tunatoka hapa tunakwenda wapi. Yaani bado na wenyewe ni makanjanja kanjanja tu kama kwetu sisi tu. Ndio maana nakwambiaje, huyu mwenyewe anazungumza baba mdomoni. Wallahi nakuapia. Kesho kutwa afungwe ndio ije kumoja hapa.
Kahawa Gerezani Klabu, Elias ame